Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Rhema the Faithful Church, ningeomba kusoma wasifu wa marehemu Patrick Peter Komu. Mtoto Patrick alizaliwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 12 2010 katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Patrick ni mtoto wa pekee wa Bi Rose Alphonse Nungu maarufu kama Muna na Bwana Peter Zakaria Komu. Elimu. Mpaka umauti umemkuta alikuwa mwanafunzi wa shule ya Kwanza International School hapa jijini Dar es Salaam. Maradhi, matibabu mpaka kifo. Mbali na matatizo ya kusagika kwa nyonga yaliyomwanza Julai 2016 ambayo wengi wanafahamu ya kuwa alipatiwa tiba na akapona kabisa, mwanzo wa mwezi Juni 2018 mwaka huu, mtoto alianza kusumbuliwa na maumivu ya kichwa ya mfululizo kwa kipindi tofauti tofauti. Baada ya uchunguzi wa madaktari na hospitali ya Aga Khan hapa jijini Dar es Salaam ambako mtoto alilazwa kwa wiki 2 na siku 6, mtoto akabainika ya kuwa na tatizo la uvimbe kwenye ubongo wa nyuma, yaani brain, kwa Kiingereza brain tumor. Baada ya ushauri wa madaktari, wanafamilia na watu wenye mapenzi mema kwa mtoto, alisafirishwa na kupelekwa jijini Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa wataalamu mabingwa, ili kama ikionekana tatizo liko kama vile lilivyoonekana Dar es Salaam, mtoto aingie kwenye tiba pekee ambayo ni upasuaji wa kuondoa uvimbe chini ya uangalizi wa madaktari bingwa jijini Nairobi. Uchunguzi ulifanyika na tatizo likaonekana, na kwa kibali cha wanafamilia maandalizi yakaanza kwa ajili ya upasuaji huo. Kwa bahati mbaya, katika hatua za mwisho za kuingia katika upasuaji, mtoto alizidiwa ghafla, kupoteza fahamu na kushindwa kupumua, hali iliyopelekea kuingizwa katika chumba cha uangalizi maalum, yaani ICU. Baada ya muda ubongo wake ulishindwa kufanya kazi na mwili ukashindwa kuitikia matibabu, hali iliyopelekea kutumia mashine ya kupumua na kwa matendo mengine yote ya mwili. Baada ya kukaa katika hali hiyo kwa siku 5, ndipo umauti ulimkuta mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 2018. Imani. Mpaka umauti unamkuta mtoto Patrick alikuwa mtoto aliyeokoka na muumini wa kanisa la Rhema the Faithful Church. Mahusiano. Mtoto Patrick alikuwa mtoto wa kipekee mwenye upendo, utii, ucheshi, utanashati na mwenye hofu ya Mungu iliyomfanya apendwe na watu wengi wa kila umri na kalba. Mwisho, mwili wa mtoto Patrick utazikwa leo katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Mtoto wetu Patrick, yeye anakuja kusema neno. Simama hapa Abraham. Yes. Waandishi wa habari hapo sawa eh? Sawa. Karibu Abraham.
I came up with a simple poem, Friend Patty. Today, a little butterfly flew by me. I thought to myself, where have you been, little butterfly? You came into this world as a cocoon all by yourself and blossomed into this cute and playful butterfly and fly off to see the world. What you don't realize, little butterfly, is as you fluttered through your days, you touched the hearts of those around you in your soft, gentle way. You didn't even realize the wonder and awe you created around you. See, this butterfly fluttered his wings towards me as if he was waving goodbye, and as he headed to the horizon, he looked very happy and content as he went on his way, as if to say to me, don't worry, I'll be okay. I was sad to see him go, for he had touched my heart in such a way that I knew my life would never be the same.
He had left an imprint of all the beauty life has to offer. I knew that each time I looked at another butterfly or stared at the horizon, I would remember our moment in time. I thank God for bringing you into my life as the little brother I never had. I thank God for the play dates, the sleepovers, going to church together. You are gone, but truly not forgotten. I bless God for you, Patrick, my little butterfly.
Asante sana. Ikabidhishe hiyo kwa baba na mama Patrick pale, watabaki na hiyo poem yako.
Goodbye, Patrick.
Ambao hamjaielewa hiyo poem, mtapata tabu sana.
Goodbye, Goodbye, Patrick. See you soon.